Unaangalia Ebeneza TV.
Habari ndugu mtazamaji, naitwa Lilian Germanus Liengi. Leo katika kipindi cha Kipaji Huru nilikuwa napenda kufanya stand up comedy. Sawa. Lakini kuna watu wakorofi jamani, kuna watu wakorofi. Nitakupa mfano. Umeenda zako kwa Mangi. Mangi, hujakataa, unamwambia Mangi, naomba hela fulani, naomba bidhaa fulani, anakata chenchi yako. Mangi, sijakataa, unanidai, lakini ndo ukate chenchi yangu. Korofi huo Mangi, korofi. Ila kuna wageni wengine jamani, sio kweli. Yaani mgeni mmekaa mnapiga story, anakuangalia. Mmekaa mnaongea vizuri, lakini ukileta chakula tu ashangaa kageukia upande mwingine. Jamani, acha kuzuga. Tunajua njaa inauma wote. Au unakuta mgeni unamletea, yani chakula kimechelewa, unamletea juisi. Anakwambia nitainywa baada ya chakula. Anakwambia chakula kinakuja nani? Acheni kuzingua wageni. Haya, basi bana, niwapeni siri moja. Ukiona mtaalamu wa afya yoyote, mtaalamu wa afya, iwe ni daktari, nesi, mtaalamu wa maabara au wa fani hizo za maspecialisti, huwa wana karama moja. Yaani akikuangalia tu anajua hii ngoma hii isipovaa barakoa, hii ngoma isipojitenga na makusanyiko yasiyo na lazima haitoboi. Lakini ndio hivyo tu, waga kuna yale maadili yetu nini, watu wanakaza.
Unaangalia Ebeneza TV.
Yes. Yes, daima amekosewa so kwa mike hii ningependa niwe naye mamangu pembeni MC, maana siwezi kumsahau kwa mengi alensi mama Lwakatale Ebeneza pembeni alisi. He, tulipenda chochote kifanyike, chochote tufanyie, na yeye alitaka tushike, wanaye asituache tuteseke, alitaka tusaidie maisha mema si tupate. Sasa tunaishia kwenye uvuvi wa bahari, tunaishi Kigamboni, tunatamba na si wakali, tunaonekana studio ni tunafukuzwa na maproducer, wanatuambia wanetu hamwezi kukaza. Ha.
Unaangalia Ebeneza TV.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu najulikana Jose Mbaga, nimeokoka na mpenda Yesu. Napatikana katika kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B, chini ya mchungaji Bishop Rose Mgeta. Tuna kipindi chetu cha Kipaji Huru. Kama unavyoniona mimi hapa niko katika kipindi cha Kipaji Huru, unarekodiwa bure. Tunarushwa katika TV yetu ya Ebeneza Television ambayo inapatikana katika kingamuzi chetu cha pendwa cha StarTimes 129, rekodiwa bure. Tunakukaribisha sana. Ukija hapa tuna vitu vingi. Mlima wa Moto ni vijana ambao tuko Mlima wa Moto tunapatikana Mikocheni B, ambao ukija ukiwa na talenti yako yoyote pale, sisi tutakuja kukurekodi na tunakurusha bure. Na karibu sana katika kipindi chetu cha Kipaji Huru. Kama una kipaji chako ambacho unahisi wewe una kipaji, tunaangalia kama mfano watu ambao walikuwa na vipaji vyao, kama mtumishi wa Mungu Masanja. Alikuwa ni mtu ambaye ana kipaji tu ambacho kimeonekana, lakini sasa hivi amekuwa ni mtu mkubwa kwa kuonyesha kipaji chako. Usikae na ndoto ambayo ulionayo wewe. Usijidharau ukaona wewe huwezi. Ukiangalia kina Joti walikuwa chini, lakini kwa sababu ya vipaji vyao sasa hivi ni watu maarufu, wanaendesha maisha yao mazuri, wana magari mazuri, wana maisha mazuri ambayo kila mtu anayatamani. Lakini ukijidharau wewe tu basi huwezi kufika, lakini kipaji chako kinaweza kukuinua kutoka hapo ulipo kwenda kuwa mtu mwingine. Tunakaribisha katika kipindi cha Kipaji Huru. Unarekodiwa bure katika kipindi chetu kizuri cha Kipaji Huru kinachopatikana hapa katika kanisa la Mlima Moto. Karibu sana sana sana, karibu sana. Napenda kukupa mfano mwingine tena. Goodluck Gozbert ambaye ni mwimbaji wetu, ni kijana wetu.
Amezawadiwa gari aina ya Benzi kwa kuimba tu, alikuwa anaimba tu, mtu ameguswa na amemkabidhi gari ambayo ni nzuri, gari ambayo kila mtu analitamani. Na mtumishi wa Mungu Jodevi, mtumishi ambaye anapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro, ni mhubiri mkubwa sana, ameguswa sana na uimbaji wa kijana yule. Kwa hiyo napenda wewe kama ni kijana ambaye unajua unaimba au una talent nyingine yoyote, usikae na talent yako nyumbani. Talent ndio zinainua maisha ya watu. Usikae na talent yako nyumbani. Hapo ulipo unajidharau, lakini ukifika katika kipaji huru ambayo inapatikana Mlima wa Moto, nadhani Mungu atakuinua kutoka hapo ulipo na kwenda sehemu nyingine. Mungu akubariki sana kijana ulionisikiliza, au mama ulionisikiliza, au mtu mzima ulionisikiliza. Kipindi hichi kinapatikana Mlima wa Moto. Karibu sana Mlima wa Moto. Kwa majina yangu najulikana Jose Mbaga, naibu waziri fedha vijana, Mlima wa Moto. Asante sana kwa kunisikiliza.
Unaangalia Ebeneza TV.
Yes, daima kipaji changu ni kujionyesha navyoimba. Huwa sipendi pembeni na sipendi kuiga. Misali nimependa muda mrefu kuimba. Watoto wananiambia Sinbadi unaiga, achana na hizo rhymes, achana na hip hop. Ni bora ungeongea ungesikika kwa e-up. Sipendi kama hivyo. Block 16 1991 I am a born town mishamin kitaani. Zina bana kete ila si kwa zilingani. Inasakwa pesa na tutake company. Every day obey tunasay bila woga. No gang, no gang adifanso na juaga ili game silly. Ah, hey, ofikiri kabla kutenda bado life linakwenda. Taswira kila day kuitizama tu kalenda. Unavuna ulichopanda ukilo unachopenda. Life unapambana toka mwaka mia kenda stop.
Unaangalia Ebeneza TV.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gideon, naenda kuonyesha kipaji changu cha kuhubiri. Kuna Mungu amenijalia na kuwa na kipaji cha uwezo wa kuhubiri. Tunaona Yona sura ya kwanza, sura yote ukisoma, aliambiwa aende Ninawi kuhubiri, akakimbilia Tarshishi. Alipokuwa anaenda Tarshishi, akakumbwa na bahari na kuzama katika uso wa bahari, maana yake kumezwa na samaki mkubwa katika bahari. Alipomezwa na samaki mkubwa, katika ile samaki mkubwa alikuwa anaomba kwa siku 3, na Mungu akamjalia akatoka. Na alivyotoka akatokea ufukweni na akapanda boti tena katika kwenda nchi ya Ninawi kwenda kuhubiri. Wananchi wapenzi watazamaji na wasikilizaji, na washauri kuokoka. Maana kwa Yesu ni ufalme wa mbinguni, utaenda mbinguni na utasherehekea mambo ya mbinguni. Hapa duniani ni tunapita tu. Kwa Yesu kuna kila kitu, utapata kila kitu. Kama ni mwanafunzi utafaulu, kama ni una kazi, kazi yako itaendelea. Shetani anataka kukukwamisha kwa sababu ili usijue injili ya Yesu Kristo. Nakushauri uokoke, kwa sababu shetani anakutega sehemu ambayo anajua ukienda kwa Yesu utapata kila kitu unachokitaka. Na anajua yeye, kwa sababu yeye alikuwa ni miongoni mwa malaika wa kule mbinguni. Ndio maana anajua kila kitu kilicho kule. Anajua ukiwa kule utakuwa na vitu vingi na utakuwa unaendelea katika maisha na mbinguni utaenda. Kwa hiyo shetani yeye anataka hata kama ukienda kule mbinguni anataka kutese duniani. Kwa hiyo usikubali uteswe na shetani duniani, uje uokoke kanisani. Mlima wa Moto Mikocheni B kwa Bishop Rose Mgeta. Kwa hivi leo nimehubiri kidogo kwa sababu ni kwa muda na kipindi hiki nilikuwa na somo kidogo. Kwa hiyo nikija next time katika kipindi chetu cha Kipaji Huru nitakuja na neno lingine la Yesu.
Unaangalia Ebeneza TV.
Ndo nimesha.
Timba kitani ufukweni na so mbali tumeshafika, so wageni wala si hatulali, ni mwendo wa kuvua, ni kila hatua ni mitonyo tunatua, so giza so usiku bado tunawazingua. Mi ndo mwenyewe tena hakuna mwingine, na wala sina hasla, wambie na wao tunawakaribisheni tena Kigamboni, so town ni ufukweni tu tunajipa la zaidi, upepo hatuwashi hata feni na flampeni tunawasha, wala so wageni.
Unaangalia Ebeneza TV.
Napenda tena kukukaribisha tena siku ya Jumanne, tuna maombi ya mtu mmoja mmoja. Bishop wetu Rose Mgeta anapenda kuonana na kila mtu mmoja mmoja. Ukifika hapa katika ibada ya siku ya Jumanne, anaonana na mtu mmoja mmoja kuanzia saa 3 asubuhi mpaka mchana. Ukiwa na matatizo mbalimbali ambayo yana peke yako utaweza. Ukija hapo ukimshirikisha mchungaji wetu, atakuombea na atakupa ushauri na kusikiza shida zako. Atakuinua sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Na kukaribisha sana kijana. Ni sehemu ambayo ni sahihi ambapo mtu akija anatoka na majibu yake papo kwa papo. Napenda kukukaribisha tena kwamba hapa kuna vitu vingi. Ukija wengine, kuna wengine ambao walikuwa hawajapata kazi, lakini ukija kwenye maombi ya siku ya mtu mmoja mmoja Jumanne, wameleta ushuhuda kwamba wamepata kazi. Kuna wengine ambao ndoa zilikuwa zinawasumbua, lakini sasa hivi walipata suluhisho la ndoa lao kwa kuja katika maombi ya siku ya Jumanne ya mtu mmoja mmoja. Na kuna wengine ambao walichelewa kukutana na wenza wao, lakini kwa maombi ya siku ya Jumanne ya mtu mmoja mmoja majibu yamepatikana. Na kuna wengine ambao walikuwa wanasumbuliwa na kazi zinawatesa, ni kazi ambao ana vyeti vyake lakini hakuwa hapati kazi. Lakini kwa maombi ya mtu mmoja mmoja siku ya Jumanne amepata majibu na sasa hivi ni mwajiriwa, na anashukuru Mungu kwamba maombi ya siku ya Jumanne yamemleta sehemu nyingine kufikia sehemu nyingine. Alikuwa ni mtu ambako ana elimu yake nzuri, lakini alikuwa ana kizuizi cha kumzuia kupata kazi. Hata kwenye mikesha ambayo inapatikana katika kanisa la Mlima Moto, kuna maombi ya kuombea watu ambao hawana kazi. Tunamuomba Mungu na majibu yanapatikana, yanaonekana ni papo kwa papo, watu wanaitwa kwenye interview zao kupata kazi zao. Kwa hiyo unapofika uwe na matumaini kwamba kila unachokiingia pale kweli mzigo wako utautua mlima wa moto. Na kusihi sana kijana ambaye ni kijana mwenzangu au ni baba mwenzangu, ukifika mlima wa moto, ulivyoingia sio kama utakavyotoka. Ni majibu sahihi ambayo utapata. Ni kanisa ambao ni kanisa linalopenda watu, lenye upendo ambao upendo huo yani ni upendo kama wa agape. Karibu sana Mlima wa Moto. Kwa majina yangu najulikana Jose Mbaga, naibu waziri fedha vijana, Mlima wa Moto. Asante sana kwa kunisikiliza.
Unaangalia Ebeneza TV.
Yes, it's your boy. My name is Joseph from MS Town from Rock City. Oh, kwa AKNM Zanita Mr. Sinbad Balia from Kigamboni. E bwana, mimi niko na talent mbili, niko na talent ya kuigiza, niko na talent ya kuimba, lakini kwa leo naombeni msamaha kwa sababu nimeonyesha talent ya kuimba peke yake. Nimechoka, nimetoka kazini. Asante. Namba yangu ya simu ni 06 88 65 68 08. Alright. Asanteni sana, naombeni msaada wenu agachu. Yes, napenda kusikiliza Ebeneza TV from kwa mama Rwakatare, channel yake 129 from Star Times. Kwa hiyo wanangu, nipeni shavu, nakubali. Asante. Ningependa pembeni nisofiche niwape maegi wanangu everything for this life.
Unaangalia Ebeneza TV.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bryson. Karibu katika kipindi chetu cha Kipaji Huru, na naenda kuonyesha kipaji cha kuimba. Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo Kwako mimi nimeliweka msaada wa karibu. Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, umenibariki we. Only you, only you, Jesus, Lishada, only you, hakuna kama wewe. Maisha mwenye kutoa ku only you, only you. Kila maisha ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, ila Bwana hupima mioyo. Imani zetu nafahamu, twaweza kujiona watakatifu, ila mbele zake hasara ni wadhaifu. Tujinyenyekeze mbele zake, tupate thawabu milele kwa kumtumikia yeye tu. Na anaokoa. Halo, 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 Mungu ni mwaminifu. Huyu Yesu. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo yako na fimbo lako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, umenibariki. Only you, only you, Jesus, Lishada, only you, hakuna kama wewe. Naisha mwenye kutoa kule, only you, unayetupenda Jesus. Only you, only you, Jesus.
Unaangalia Ebeneza TV.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Yakobo, mwalimu wa watoto wa Tende School hapa Mlima wa Moto Mikocheni B. Kama mtoto ambaye wewe una kipaji, kuna namba ya simu hapo zinapita, yaani usikose kila Jumapili Kipaji Uhuru hapa TB Ebeneza. Kama mtoto ambaye na wewe unatamani yani kuangalia kipindi, njoo. Asanteni na washukuru kuangalia Kipaji Uhuru. Jumapili ijayo tutakuwa sote.
Unaangalia Ebeneza TV.
Maishani mwangu sijaona kama wewe Bwana Mungu, maishani sijaona mwingine kama wewe Bwana Mungu. Napendezwa na furahishwa napoamka mzima, biashara yangu huenda salama. Mungu nakushukuru tu, wewe ndo baba wangu wa kwanza kwenye hii dunia. Sina kingine cha kuwaza, nazidi omba tu dua. Bwana wangu Bwana, maishani sijaona mwingine kama wewe Bwana Mungu, maishani sijaona mwingine kama wewe Bwana Mungu. Kwa majina naitwa Asifiwe Elias, Ila kwa jina la usanii naitwa Dogo Asi. Unaweza ukaingia YouTube au Google ukanicheki ukaona kazi zangu. Naitwa Dogo Asi, yani Dogo Asi ya Kiswahili. Napatikana pande za Kigamboni, maeneo ya bichi kama hivi. Namba yangu ya simu ni 06 87 22 43 71. Anawasalimia wavuvi wote wa Mikinda kwa sababu ndo wanani respect. Nauza biashara yangu na napata hela, haina shida yani. Napenda kuangalia Ebeneza TV na ikubali kwa sababu inafundisha na inaniburudisha na inanifurahisha. Channel 129. Tunaombeni muweze kutafuta na mkaweze kuona vitu vizuri na nguvu ya Mungu inavyofanya kazi.
Unaangalia Ebeneza TV.
Hey guys, my name is Abigail John Ebenezer. I'm in Standard 4. I'm from Kilimani English Medium Prem Primary School. I love my school too, but I want to show my talent in Ebenezer TV. Guys, when I was young, I was coming from this church, Mlima wa Moto, when my beloved grandmother was here. I loved her so much. I loved Mama Lakatale very much, but God loved her so much more than me. So thank you God for taking her, but thank you God for taking my beloved grandmother. I loved her. Many people will love her like a spiritual grandmother. I need to say sorry to my friends Getu and Uncle Muta and Auntie Rosie and all nation for losing their grandmother, beloved mother. It was like we can say maybe it was like a spiritual thing went out from us, but we thank God for taking. I'm not here for of saying that, but I'm here for saying my talent, showing my talents. I have a talent of singing, and I can sing. I can sing and dance, I can swim, but here we don't have a swimming pool. So today I'm here to show my talent of singing only. I'm going to sing a Christmas song and wishing you a Merry Christmas, all of you. The least Davidam, the least Davidam, the least Davidam, the wonder from my heart. The least Davidam, the least Davidam, the least Davidam, from my wonder, from my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish Merry Christmas up the ground from my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from my heart, from my heart. The least Davidam, the least Davidam, the least Davidam, have the baller from my heart. Thank you.
Unaangalia Ebeneza TV.
Umenipa uhai wa maisha yangu, umependezwa na ulivyoitengeneza sauti yangu. Nakupenda sana Baba, wewe ni Ebeneza, Mwanzo na mwisho ya kesho wajua wewe. Nataka unipe fumbato lako, penda niishi katika maisha yako Baba, napenda nikae nawe. Umenipa uzima, umenipa wokovu, walitaka niua iponesha mguu walitaka, lakini umeutengeneza. Na kushukuru wewe ni Ebeneza Baba, na kukumbuka kwa mema yako lokwisha nitosa.
Unaangalia Ebeneza TV.
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usihangaike, unaye Mungu muumba wa vyote, unaye Baba mkate wa uzima.
Loud.
Aliingia moyoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie lie tena. Aliingia moyoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie lie tena. Unaye Mungu, Mungu baba yako, unaye Baba mkate wa uzima. Unaye Mungu, Mungu baba yako, unaye Baba, Baba mtetezi. Aliingia moyoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie lie tena. Aliingia moyoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu.
Yeah, cut. Cut. Kitu ambacho natakiwa ufanye, unaimba vizuri sana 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 sana, lakini I need ile hisia, feelings. Aliingia moyoni mwangu kanipa kutulia, yaani ile feelings, alafu usimbe unamwangalia yule, unamwangalia ile feelings mama. Sasa mbona haonekani yupo kule eh?
That one she's doing for me.
Na huyu huyo mama atakuwa unamsisitiza mno.
No, mom. Tell her to get out. Atoka hapo na kuona.
Anakuona.
Mwache kapita na anko basi.
Au tumpeleke studio aendelee kuangalia video. Eh?
Haya.
Wewe unataka mama yake, wewe anataka tu kumkosesha raha mamangu.
Afanye kwa kujiachia vizuri. Eh? Naona anaimba.
Mshindi.
Kajisho kamepiga kule.
Piga kazi ndugu yangu.
So to start again.
Yes.
As a
Unaangalia Ebeneza TV.